Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Mishaz Online TV, ni siku mpya tena tukikuletea mambo mbalimbali kutoka hapa kwenye channel yako ya Mishaz Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu mbalimbali kutoka Mishaz Online TV. Leo nimekuletea mambo 9 yanayoleta uhai wa. Namba 1, jifunze kukubaliana na mawazo ya wengine hata kama una urafiki nao wa karibu, maana nao ni wa muhimu katika uhai wa kundi. Lakini namba 2, usimdharau yoyote na kumuona ana hadhi ndogo katika kundi. Thamani ya mtu mmoja, maana sote ni binadamu na njia yetu ni moja. Hapa duniani tunapita tu. Lakini namba 3, ukiona mwenzako amekutumia kitu usichokipenda, kosoa kwa heshima au mfate inbox, maana kukosea tumeumbiwa binadamu. Lakini namba 4, usitukane kabisa au kutumia lugha ngumu, itakuvunjia heshima yako na ya kundi na utaonekana ni muhuni. Namba 5, uwe mwepesi wa kuomba msamaha pale unapokosea. Inaleta amani na umoja wa kundi na alama ya muungano wako. Namba 6, usilazimishe mawazo au maoni yako yakubaliwe na kila mmoja katika kundi. Hakuna mjuzi au uelewa wa kila jambo, achia na wengine wachangie. Namba 7, usifanye mazungumzo ya kundi kuwa ya binafsi. Ni vema muanzishe mjadala wenu inbox. Namba 8, shiriki furaha na huzuni za wenzako, na sio kila mtu kwako kuwa ni kawaida tu. Kama ni kundi la kulia, nawe lia. Kama ni sala, nawe usali. Kama ni kundi la kuchanga, nawe uchange hata kama kwa kidogo. Lakini namba 9, baadhi ya watu wamejaliwa kuongea sana, wengine kusoma. Hivyo jitahidi kuchangia hoja hata kama ni kwa alama tu ya dole gumba. Itafaa wenzako wajue kwamba unatambua umuhimu wa. Asanteni nyote kwa kuendelea kuifanya Mishaz Online kuwa hai. Tunaendelea kuchukuliana na kuvumiliana kwa mafanikio ya vikundi vyetu kwa ujumla. Upendo na amani vitawale daima kati yenu. Langu jina ni Jessica Josephat. Ulikuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Hii ni Mishaz Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu mbalimbali.